Unakaa na mwanamke hana msaada wowote kwenye maisha yako. Mwanamke agombani, mwanamke alumbani, mwanamke mcha Mungu. Yaani sasa kama agombani, kuna siku nitaenda nitagombana na watu mjini huko, nitakuwa sina hata ujuzi. Yaani hata wanamuziki wanahitaji kuperform kila siku ili kupata uzoefu. Hata wacheza mpira inabidi kila siku unakuwa uwanjani kwa ajili ya mazoezi. Sasa kama hivi mtu akufanyishi mazoezi ya ugomvi, kuna siku nitaenda mjini huko nitakuwa nanilia. At least tugombane hata dakika 2 tu sharp. Hamna. Hebu ngoja. Dakika 2 tu sharp. Machanja!
Abe mme wangu.
Mme wangu, Machanja nakuita hapo unakuwa tu unaitika mme wangu na huko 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 ndani. Silibidi tu unanilie uitikie ukiwa hapa hapa.
Abe baba.
Haya, ukijiangalia juu mpaka chini, unajiona unaendana na mimi.
Bwana Yesu.
Unajua mama Chanja, mimi siku zote nilikuwa naangalia, niliwahi sana kuoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Niliwahi kuoa sana. Bwana huyo, bwana wa huko huko. We utakuwa mwanamke wa namna gani ambaye unalala saa 12 jioni, unaamka saa 11 asubuhi? We unajiona mwanamke wa kwenda kweli wewe?
Tumwepuke shetani.
Mwanamke ambaye unakaa muda wote nywele masamsamu unavaa.
Nipe nafasi ya kuongea.
Nikupe nafasi ya kuongea wapi? Uongee wewe kama nani?
Tumwepuke shetani baba.
Shetani. Kwa hiyo mimi tena ni shetani, si ndio?
Hapana.
Hey, na nilijua tu tokea mwanzoni hii ndoa mimi itanishinda.
Majirani wanatusikiliza.
Wanawake weupe niligoma tokea mwanzoni.
Majirani
Wanawake weupe niligoma tokea mwanzoni.
nisikilize basi.
Wanawake weupe niligoma tokea mwanzoni. Tokea mwanzoni niligoma kabisa.
Majirani wanatusikiliza.
Na tena wenye meno yaliyotangulia mbele kama ya sungura. No, it's no for me.
Si ulinipenda hivyo lakini. Mbona uliniambia unanipenda?
Sawa, zishaisha dakika 2, nenda ndani. At least dakika 2 tu zinatosha. At least hivi mazoezi kidogo. Kumbe bado niko vizuri kwenye ugomvi.